Action.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Mimi Sufyan Hassan Umar, naibu kadhi mkuu wa Kenya, nina furaha kuwatangazia Waislamu wote katika nchi yetu ya kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhan umethubutu, hasa umeonekana katika wilaya ya Wajir, location ya Kanjara, ambao watu watatu wametuthibitishia kwamba wameona mwezi. Tumeuongelesha pamoja na wanazuoni kadhaa. Watu hawa ni Abdurrashid Abdi Morale, Ali Muhammad, Ali Muhammad Hassan na Rashid Nuno Khamis. Wote wamethibitisha kwamba wameona mwezi. Na vile vile ndugu yetu kutoka Mombasa, sehemu ya Mtopanga, ambaye anatoa kwamba ni Nurein Muhammad Ismail, naye pia ametuthibitishia kwamba ameuona mwezi. Kwa mujibu huo, tuwatangazia Waislamu wote ya kwamba kesho, ambayo kama ni tarehe 2 mwezi wa Aprili mwaka 2022, ni tarehe mosi ya Ramadhan mwaka huu. Tuwatakia kila Waislamu kila la khairi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwafikie kufunga somo wa Ramadhan na kutekeleza ibada ya qiyam, na chochote ambayo kwamba tunaitaka Allah atujalie, na yote ambayo kwamba tuwahofia Allah atuondoe inshallah taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Kwa niaba ya kadhi mkuu wa Kenya Sayyid Ahmad Al-Muhdhar, napenda kuwajulisha Waislamu wa Kenya ya kuwa mwezi haukuthubutu kuweza kupitishwa siku ya leo.
Haukuthubutu.
Kwa hivyo tutakuwa ni wenye kutimiza 30 kesho na kumaliza Shaaban, ambayo kesho ni Jumamosi tarehe 2 ya mwezi wa 4 itakuwa ni tarehe 30 ya Shaaban ya mwaka wetu wa Kiislamu, na Jumapili ambayo itakuwa ni tarehe 3 ndio itakuwa tarehe mosi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hili tumelipitisha baada ya kuona Mombasa hakuna masala ya mwezi, na twapenda kuwafahamisha si kwamba tumekaa maofisini, tumeingia katika kuangalia mitambo kabla ya kuja hapa na kuweza kuwasiliana na watu wetu wa mitambo wa kuona mwezi hapa Mombasa hawakuona, na halikadhalika tumewasiliana na Zanzibar na Tanzania bara, nao vile vile hawakuona. Sote penye majaliwa twaanza Ramadhani siku ya Jumapili tarehe 3 mwezi huu wa 4. Nawatakia Waislamu wote funga ya kheri, na Mwenyezi Mungu atupe misimamo ya kufuata yale ya sawa. Shukran.
Salatu wassalamu ala rasulillah. Kwa niaba ya Majlis al-Ulama wa msikiti wa Jamia na kwa niaba ya kamati ya msikiti ya Jamia ya Nairobi, tuna furaha kuwatangazia kuwa tumepata habari za kuaminika kuhusu mwandamo wa mwezi sehemu mbalimbali ulimwenguni kama vile Saudia na Qatar na Imarat. Kwa hivyo, kwa mujibu ya kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faman shahida minkum shahra falyasum, inshallah kesho siku ya Jumamosi tarehe 2 mwezi wa April mwaka 2022 itakuwa ndiyo tarehe 1 Ramadhani mwaka 1443.
Tunawapongeza Waislamu wote kwa kufikiwa na neema hii ya Ramadhani, na tunawahimiza kujitahidi katika ibada na kuwakumbuka wasiojiweza katika jamii. Tunawatakieni nyote Ramadhan Mubarak na saum maqbul wa shukran inshallah. Barakallahu fikum, ahsantum wa jazakumullahu khairan. Ramadhan Mubarak inshallah. Tutaswali tarawih baada salati al-isha leo. Ahsantum.
Moja ni pale inapomalizika Shaabani, pale kuingia kwa Ramadhani, siku ile ya Ramadhani mosi ile kwa dunia nzima, dunia nzima madhal habari imefika, inakuwa ni haramu kula mchana siku ile. Na ikiwa mtu atakula mchana siku ile kwa makusudi, hana hoja yoyote ya kisheria, habari anazo kwamba duniani watu wameshaingia katika Ramadhani, akenda akala mchana siku ile, basi hawezi kuilipa siku ile hata kama atafunga mwaka mzima au kama atafunga milele.